Na klabu ya Yanga. Kwa yeye anajiunga kama mshambuliaji. Wale ambao wanamfahamu kijana sio mgeni kwa watu ambao wanafuatia mpira, amekuwa Stand United na baadaye akaenda Biashara kabla jana kutafuta riziki kule Misri. Kwa hiyo niwakaribisheni na niwaombeeni kwamba tuwe kitu kimoja. Changamoto ni nyingi, lakini sisi kama uongozi tunafanya kila njia kuimarisha kikosi. Tumesikia maoni ya wananchi, maoni ya wapenzi kwamba kikosi kuna sehemu zinapwaya. Tuko tayari kama uongozi, na huyu ni mtu wa kwanza. Wote ambao watapata mtawaona moja kwa moja kupitia Azam TV. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mchezaji mwenyewe aongee, ajitambulishe, na baada ya pale taratibu za kuweka mkataba na kusaini hapa mbele yenu mtauona. Karibu Tariq.
Asante. Nafurahi kujiunga na timu ya Yanga. Ni timu kubwa. Cha msingi au cha umuhimu, mashabiki, wachezaji, viongozi kunipa sapoti yao, tuwe kitu kimoja, tufikie malengo yangu ndo hayo. Asanteni.
Ya, nadhani mmemsikiliza kijana, ana matumaini makubwa na ametuahidi kwamba muda sio mrefu watu wataona matokeo ya uwepo wake hapa Yanga, na sisi kama uongozi tunasema tutampa sapoti ya kutosha, na imani wachezaji wenzake ambao atawakuta watampa na wenyewe ushirikiano mkubwa, sababu peke yake hawezi, atafanikiwa kama atapata ushirikiano kutoka kwa wenzake ambao anawakuta. Baada ya kusema hayo, nadhani mnaweza mkashuhudia uwekaji wa saini kwenye swala hili.
Na mtazamaji, na hivi sasa kinachofuatia ni kuweka saini ama kutia saini kandarasi ambayo anaingia na klabu ya Yanga mchezaji huyu Tariq, mshambuliaji hatari kweli kweli. Kati basi ndio unakuta ndio balaa zaidi. Kwa hiyo mabeki inabidi kujiandaa, ukiwa unapambana naye ama unamkaba wewe unacheza pembeni beki wa kushoto, basi agana na nyonga, kwa sababu ni mtu ambaye yuko sawa sawa kweli kweli. Anthony, unasemaje kuhusiana na mshambuliaji huyu ambaye anakuja kuelekea mechi ya watani? Joto linazidi kupanda, mnaleta visu, mnaleta watu wakali namna hii,
Kwanza ni kutoe shaka, ni watoe shaka wanayanga popote Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu wote kwa ujumla kabisa. Tariq Seif Kiakala anajulikana kabisa kwa namna ya striking force yake anavyofanya, ni ball striker, ni mtu ambaye sehemu unapoona hapawezekani anatia mguu, sehemu unapoona kichwa hakiwezi kuwekwa yeye anaweka kichwa, ili mradi kuhakikisha kwamba goli linaingia. Kwa hiyo tokea akiwa Stand United ilikuwa Young Africans inamfuatilia, akaenda Biashara United, Young Africans inamfuatilia, akaondoka kwenda Darkness ya kule Masri. Basi Young Africans pia ilikuwa inamwangalia kwa jicho la karibu na kuangalia hata namna ya kuweza kuwa karibu, kwa sababu tokea kipindi ambapo alituadhibu tulimtazama tukasema huyu ana potential kubwa, na hata siku ambapo wapinzani wanacheza pale Taifa, moja kati ya mbili moja, zile goli la kwake lilikuwa ni moja, dakika 72 sekunde ya 16. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza ukamtafsiri Tariq Seif Kiakala kwa mtazamo wa kiutu, kwa mtazamo wa kistriker, kwa mtazamo pase kwamba ni mshambuliaji mwenye determinant. Kikubwa tu tumuombee dua mashabiki wa Yanga, watu wote wa Yanga, kwa sababu vilabu vinapompata mtu na kufanya kitu na mtu na mchezaji anapopata ushirikiano kwenye timu ndio jambo linapoweza kufikiwa. Lakini kizuri zaidi tumwambie Tariq Seif Kiakala, umekuja rasmi timu ya wananchi na mwekezaji ni wewe mwananchi. Kwa hiyo nao Tariq Seif Kiakala, wewe ni mwananchi. Kwa hiyo Dr. Rohago na Advocate Simon kutoka Young Africans wapo wameshamaliza jukumu na mwenyekiti wa Young African Dr. Mshindo Msolla kuweza kumalizana na Tariq Seif Kiakala na rasmi kufanya makabidhiano, maanake amesha sign kufanya makabidhiano ya mkataba ule, ili taratibu nyingine ziendelee, na ikiwezekana wana Kigoma chuma kinaweza kikatua leo leo kuja kupambana huko kwenye mechi ya Jumapili ya kirafiki. Na hii yote ni katika kuleta chachu tu ya kuweka sawa, na mengine yote tutaendelea kuyazungumza, tutaendelea kuyaweka bayana kadri muda na siku zinavyokwenda kuhusiana na Tariq Seif Kiakala, kwa sababu huu ndio mwanzo wake sahihi wa kuingia timu ya wananchi Young Africans Sports Club. Ndugu yangu,
na inaonekana kuna mambo mengi yanakuja, maana mwanzo wa jambo moja basi ni Kuelekea kwenye mambo mengine, na kwa taarifa ambazo nazo ni baba yake mzazi yuko hapa, na tupate fursa pia ya kumsikia mzee wetu anasemaje, maana baada ya kijana wake kutimiza ndoto, sababu inaonekana kijana huyu alikuwa anaitaka Yanga, anaipenda Yanga tangu wakati huo. Namfananisha na yule beki wa kulia wa Manchester United, alikuwa anaitaka Man U tangu zamani, lakini baadaye akatimiza ndoto yake na kijana ametimiza ndoto. Mzee, habari ya kwako na karibu katika klabu ya Yanga. Mwanao tayari amekuwa mmoja wa wanafamilia ya klabu ya Yanga. Kwanza waambie unaitwa nani?
Naitwa Sefu Shamte Kiakala, ni kijana wangu wa pili. Nafurahi kwamba amejiunga na timu ya Yanga. Nachomsihi kwamba asibweteke, anatakiwa aongeze bidii mara mbili hata alipokuwa anafanya, yaani asibweteke, aonyeshe uwezo. Kwa hiyo mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu apate mafanikio kwenye klabu ya Yanga Africa.
Wewe mwenyewe ni Yanga, maana umevaa jezi au mwanao kwa sababu yuko hapa na wewe umevaa jezi, kakugawia jezi sasa baada ya kuwa mwanafamilia.
Ni hivyo kwa sababu mwanangu yuko hapa na mimi nimekuwa mwanafamilia wa Yanga, ndio nimevaa.
Kwa kuanzia sasa hivi na wewe rasmi una mapenzi ya dhati na Yanga baada ya mwanao sasa unamuunga mkono.
Kwa sababu anapokuwa mwanangu na mimi lazima nimuunge mkono nani mtoto wangu. Kwa hiyo anapokuwa mwanangu na mimi nipo.
Kwa hiyo wakupokee wanafamilia wa Young Africans.
Wanipokee.
Na huyo ni baba mzazi kapumzika, wakati huo ukiendelea kumpa ushauri mwanao aweze kufanya kile ambacho wengi wanakisubiri kuelekea mechi ya watani wa jadi. Akipata nafasi basi kile kilichokuwa kinazungumzwa na Nugas pengine watu watakishuhudia. Na mara hii nikurudishie Nugas, pengine labda kuna ukamilisho kidogo, maana tayari naona taratibu zote zimeshakamilika na tendo lenyewe tumeshalishuhudia la kusaini kandarasi.
Na kikubwa ambacho tunaongezea kwa Tariq Seif Kiakala ni kwamba timu yetu ya Young Africans leo saa 10 na dakika 15 pale Lake Tanganyika Stadium mjini Kigoma tunacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mwamgongo FC ambayo ni timu ya kule kule Kigoma, kutoka Mwamgongo kilomita 66 kutoka mji wa Kigoma na ni mita 200 kutoka Gombe National Park kufika Mwamgongo FC makao makuu yake ilipo. Na vile vile pia kwa kuwekana sawa, beki wetu Kisiki mtu kazi Dante tumeshinda kesi. Baada ya kushinda kesi ametakiwa kurudi sehemu yake ya kazi, na sisi kama Young Africans Sports Club tunampokea kwa mapenzi, kwa moyo wa dhati. Tunataraji kuona kabisa Dante anakuja kudeliver kile ambacho wanayanga alikuwa akikitamani. Wanayanga siku zote walikuwa wakitupigia kelele, na vile vile rasmi kwa kuingia Tariq Seif Kiakala, tunakwenda kutambulisha vitu vikuu vitatu Young Africans vya hamasa. Cha kwanza ni assist, goal assist itakuwa ni shilingi 250,000, na atakayekuwa ni goal scorer atapata shilingi 300,000 taslimu, na ambaye atakuwa amepiga cross pass before assist atakuwa anapata 150,000.